Nitaishi na nani mimi? Mume wangu, rudi unifundishe kama ulivyonifundisha mwanzo. Enoka.
Mwanangu.
Oya. Ish.
Uko busy na simu?
Ni aje mwanangu Enoka?
Haya mwanangu, tangu nipoteza simu siku unanioshea.
Ah, kawaida tu mwanangu.
Ah, hapana nimekuona mwanangu.
Kawaida niambie. Ndio.
Simetoka kwa Ndoya. Nimepita hapo bana, lakini kama nilivyokuambia jana kwamba leo natamani niongee naye mwenyewe. Kila fika bado dogo zake wananipanga, ananiambia kwamba ameshuka kufua. Sasa sijajua kama kweli ameshuka kufua au labda yumo ndani hataki tu niongee naye.
Anisikize kwanza Enoki. Naam. Kuhusu hivi huyu Ndoya ndo nani? Hivi mwanangu kwenye hichi kijiji au huu mtaa amekosekana kweli mrembo wa kumzidi Ndoya mwanangu wa wewe kuwa naye?
Hapana, nisikize kitu kimoja. Ukisemea warembo, warembo ni wengi sana. Na nikikupa lisiti watoto wa kike ambao mimi nimetembea nao, huwezi ukahesabu, lakini nakuhakikishia kuwa na sababu za msingi za mimi kuwa na Ndoya.
Sawa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu, lakini leo nataka nikuombe kitu kimoja au nikufavor. Wazungu wanasema yani tukubaliane jambo moja. Sawa?
Ndio.
Leo bwana ni siku ya kwanza na ya mwisho kukusaidia mimi kuhusu Ndoya. Kwa sababu gani? Yaani imeshakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na alafu nikifika pale yani hamuongei yakaisha mkakubaliana. Sasa leo nakupeleka mara ya mwisho ukazungumza, ukishindwa next time mwanangu usinishirikishe hizo mishe mzee.
Sawa, alafu mbona kama mind mwanangu?
Sijamind mzee wangu, sema wewe umenielewa tofauti mwanangu. Sio unajua mzee kazi. Ni kweli ndio yeye alipita hapa, atakuwa anafua kule bondeni kwa sababu nilimwona alipita hapa na nguo.
Nafurahi. Alafu mwanangu sipanic.
Ah, basi bwana, hamna shida mwanangu, wewe twende mwanangu.
Sipanic. Naomba unisaidie mwanangu. Wewe ndio jembe langu, hamna jembe lingine.
Poa mwanangu, wewe twende mwanangu.
Unyama. Oya.
Unyama.
Mwanangu ndo anasumbua sana. Ndoya. Mambo.
Sasa niko poa.
Uko poa? Usiku. Uko poa?
Ndio.
Ah, nimepita huko kwenu nimekuangalia nikaukosa, lakini nimeambiwa huko huko.
Umepita kwetu kufanya nini?
Nilikuwa nakuangaza angaza lakini nimeambiwa kumbe huko huko.
Alafu ili ugundue nini?
Hapana, samani. Na nataka kupata muda kuzungumza na wewe kidogo. Najua Crispin ameshaongea maneno mengi kuhusu mimi. Sasa nimekuja mwenyewe nataka nizungumze na wewe. Ah, naomba muda mchache tu nataka nizungumze na wewe.
Sikiliza, nina kazi. Sawa? Nenda utarudi siku nyingine, hapa nina kazi.
Ni kweli una kazi Mary, lakini nakuomba nisaidie hata dakika 3 tu. Mimi zitatosha kuongea na wewe.
Nimekwambia sina muda na nina kazi.
Kama ni kazi ya kufua nitakusaidia, hilo usijali.
Sina shida ya kusaidiwa mimi.
Kama hautakuwa na muda basi niambie lini nikutafute au tufanye promise yoyote ile. Huenda hapa nimekuvamia, labda hauna muda wa kuzungumza na mimi siku ya leo.
Bwana wewe, hebu fanya uondoke. Mimi sina muda. Sawa?
Ah, Ndoya mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Mbona kama sielewelewi hivi?
Uelewi kuhusu nini?
Ah, ni salamu tu lakini ninakupa.
Ndoya, kwa unasemaje kuhusu ombi langu?
Kuna lingine?
Unajua sijakuomba ombi kubwa, nimekuomba muda wako. Tupe dakika moja tu basi nizungumze na wewe.
Sina muda.
Ukisema hivyo kweli ndio najua unaongea kunikomoa, lakini mimi pia na moyo. Basi fanya hivi, naomba uniahidi siku gani nikutafute utakuwa huru.
Hata sina huo muda mimi wa kupoteza kukutana na mtu kama wewe.
Ah.
Mambo mzima?
Poa vipi? Mzima.
Ah, bana kiukweli bana Ndoea, unanifurahisha sana the way unavyomtolea nje yule jamaa. Yaani unamnyosha, yaani unavyomkataa sio kumkataa kawaida, yaani unamnyosha.
Yule mpuuzi tu ana lolote.
Imefikia stage mpaka akiwa anatembea kichwa kinakuwa Ndoea, Ndoea, Ndoea. Yule mshamba tu. Kichwa chake cha kina kiswaga hapa. Tuachane na hayo. Sasa sikiliza. Mimi kwa kweli sijapenda wewe. Yaani wewe uendani na yule. Huo ndio uhalisia. Tukiachana kuwa hamuendani, wewe unastahili kuwa na mtu kama mimi. Yaani kiukweli mimi Ndoea bana, mimi wanakupenda sana wewe. Achana na habari za huyo sini anakuja kukusumbua, wewe unastahili kuwa na mimi. Ukiachana tu mimi, wote hapa mjini wanafahamu mimi ni nani. Umeona? Mitaa yote inaelewa hapa mimi ni nani. Mimi wananifahamu ni Mnyamwezi kiasi gani. Kwa hiyo
Unipisha huko.
sasa kwa hiyo sasa nini? Sasa unang'ang'ana na yule jamaa, yule jamaa ni mshamba tu. Yule jamaa na ule weupe wake, kwa ule weupe wake sisi kwa lugha yetu tunaita mbilimerwa. Sasa anang'ang'ana naye nini sasa? Sasa
Oye.
Inakuwaje?
Wangu namfukuza ndo akapita hapa sasa hivi Ndoea. Oye.
Ngoja kwanza basi, mbona haraka? Yaani wewe kakupita ila mimi nisikilize, mimi kanikuta hapa.
Na huo ndio muda wa kuongea naye.
Yaani wewe umechelewa dakika 2. Nilikuwa nazungumza naye na nimempa habari zako wewe.
Serious mwanangu.
Nimemweleza habari zako wewe.
Serious.
Nimempamba kuhusu wewe. Nimemwambia haya maisha sio kwamba utakalia wewe kuuza miwa. Wewe lazima ubadilike, kwani wewe Mwenyezi Mungu kakupangia kuwa vile wewe?
Hapana.
Oya, kwa vesi hii lazima akuelewe. Haina haja ya kumfuatilia hata tukirudi, nishamaliza mzigo.
Hapo serious. Nakubali mwanangu.
Sasa kwa hiyo yule mtoto kashakuelewa.
Serious.
Yaani wewe mida mida subiria jibu. Ule msemo wa kwamba maisha hubadilika ndio huu sasa, kwamba salimia watu, maisha hubadilika.
Unajua mimi nikupongeze. Sema najua Ndoea hajui mimi napenda kiasi gani. Na malengo naye, mimi sina mpango wa kumchezea.
Yaani hata mimi nimemwelezea hayo maneno nikamwambiaje, wewe unampenda sana. Yaani wewe unampenda sana.
Mwanangu nimefurahi.
Asirubunike.
Mwanangu anafanya nicheke, anafanya nitabasamu kabisa mwanangu.
Ndio hivyo sasa mwanangu.
Mwanangu sasa kuna amani.
Kwa hiyo hata tukirudi tu.
Ngoja nikamcheki tu mwanangu. Angalau tu basi. Na najua atakuwa hajafika mbali.
Kwa hiyo
Nikakazie hapo nimeka msumari. Kazie msumari mwanangu.
poa mwanangu, kama wewe uniamini fresh.
Hamna noma. Ah, nakuamini mwanangu.
Unaniamini?
Ngoja niambie kazie msumari chao.
Uhakika mwanangu.
Ah.
Haya. Niambie sasa, umeniita, nimetikia wito mpenzi, niambie.
Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu, nataka nijue utanioa ama unioe.
Sasa hilo jambo ni la kupaniki, ninakuja umenuna. Mbona jambo dogo hilo? Mimi ni sawa nitakuoa, lakini hebu nipe kwanza muda nikae chini nizungumze na wazazi. Maana swala la kuoa sio kukurupuka ujue. Kuoa ni majukumu. Bana wewe usijali, mimi namalizia mambo yangu tu. Sio kwamba eti mimi ni yangu nikukuchezea wewe. Mimi na mapenzi ya dhati. Sema kuna mchongo na usikilizia mambo yakikaa sawa mimi nakuweka ndani rasmi. Lakini sio sasa hivi.
Hivi unajua ni muda tangu umeanza kusema utaniweka ndani, utaniweka ndani.
Yaani muda sio muda mwingi kama nilivyotumia muda wangu mimi kukutongoza. Maana na wewe ulikuwa unalinga, sema mimi nitakuweka ndani usijali bana, usiwe na haraka bana. Sawa.
Sasa sikiliza nikwambie. Endelea kusubiria hivyo hivyo. Embe liive. Wenzako watalichuma na watalilia chungu.
Wewe ndio wewe. Unamaanisha nini? Ah, sema nini Mnyamwezi hapa? Ni Mnyamwezi, kwa hiyo si wazi nini?
Kaka,
Oi.
kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani tena hilo mdogo wangu, afu vikao vikaliko ndani, shida nini?
Unajua kaka, kuna vijana wawili wananitongoza na wote wameniambia wanataka kunioa.
Wanakutongoza wewe hapa.
Ndio.
Wa humu mtaani kwetu au kina nani hao? Nataka niwajue kwanza.
Kuna huyu Chris
Eh?
na Enoka kama unawafahamu.
Ah. Hao vijana wao ni mmoja fulani hivi ni msanii huyu ananyoa kiduku hivi, sijui kiduku mfupi fulani hivi kibonge hivi.
Eh, huyo.
Ananyoa hivi kiduku, anafuna yule chinga ndo anakutongoza wewe.
Sema nini sister? Siwezi kukuchagulia kwa ile kwamba mtu akukoa kwamba ni upi, umeelewa? Mimi ninachotaka tu kwamba niwe na shemeji, ila sio muuni muuni, sawa? Tafuta mtu ambaye ana kazi, sawa, na unaweza ukaishi naye mkatengeneza maisha. Mimi safi safi nini kawa nini. Uamuzi upo kwako, siwezi kukuchagulia sana kuhusu hilo.
Basi asante kakaangu kama na hilo umeelezea.
Fresh haikatai.
Haya, ngoja mimi niende.
Poa sister, hamna shida. Sasa sikia, sijala mdogo wangu.
Nenda hapo kwa rafiki yangu hapo chini, narudi sasa hivi, narudi kupikia.
Ah, wai sasa unajua humo ndani hamna elekezi nini. Alafu usisahau ile feni nini hapo na kiberiti usisahau mdogo wangu, sawa?
Haya, ina. Haya. Haya.
Chap sasa.
Ndoa.
Mbe.
Hamna siku ambayo nimejisikia raha na amani kama leo. Sema nafurahishwa sana. Kwanza tangu uliponikubali, moyo wangu umejisikia amani mno. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi sio mtu ambaye ulikuwa unamfikiria. Naweza nikaongea vitu vingi, lakini kiuhalisia nataka nihakikishie kuwa sijakutafuta kwa sababu ya kukuchezea, kusudi nipate sifa kwamba na mimi na girlfriend mtaani. Hapana. Lengo la madhumuni, nimechoka sana maisha, sijui na girlfriend na nani. Ninachotaka niwe na mke. Nina options nyingi, lakini ndio sababu yangu ya msingi na sababu kubwa za kukuchagua. Zaidi nataka tufike mbali, uwe mke wangu. Sio nimepata vizuri?
Furahi kusikia hivyo.
Yeah.
Ina shida, mimi nimekubali, ila kama uko serious kabisa na mimi niko tayari.
Ondoa hofu. Ondoa shaka. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda. Nakupenda sana. Niamini. Kwanza naomba unihakikishie kuwa utanipenda na utaendelea kuwa na mimi.
Ndiyo, mimi niko tayari na ndio maana niko hapa na wewe, tunayapanga, tunayajenga.
Wow, nafurahi kusikia hivyo.
Rudi.
Karibu.
Mambo
Safi.
kwema?
Kwema, karibu.
Safi. Vipi jamani, nimemkuta?
Ametoka.
Ametoka? Hivi Ndoya, haya mambo unayofanyia umenifanyia mambo gani haya? Mbona umechukua maamuzi bila kunishirikisha? Yaani wewe ni wa kuolewa na yule jamaa bila kunitaarifu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka mimi nifanyeje?
Sasa si ungeniambia bana, hata mimi nilikuwa naweza kukoa, kwani mimi nilikuwa nashindwa kukoa wewe? Yaani wewe unashindwa tu kuvumilia ndugu yangu. Yaani mimi nilikwambia kama nivumilia nafanya zangu michakato nini? Yaani
Kipindi chochote nakwambia unioe, ulikuwa wapi kunioa wewe?
mimi nilikuwa namalizia mipango bwana, nilikuwa nafanya mipango.
Basi umechelewa, nimeshaolewa mimi.
Sasa vipi kuhusu mimi sasa kwa hiyo?
Kuhusu wewe nini?
Ndio wewe umeolewa, lakini mimi si unajua nakupenda.
Sikiliza wewe.
Mimi nimeshindwa kuvumilia kwa sababu mimi ni binadamu pia.
Umeshindwa kuvumiliaje wewe? Unajua mimi nimeolewa hapa ni kwangu, na kujaje kuniambia maneno kama hayo hapa?
Yote tisa yote kumi tuachane na hayo. Sasa mimi itakuwaje sasa?
Kuhusu nini?
Wewe si unajua mimi nakupenda?
Yaani kama ulikuwa huna harakati za kunioa ndio tayari nimeshaolewa. Kwa kaa kwa kutulia.
Ah, ndio ya. Hayo mambo hamna bana. Hamna kabisa.
Ndiyo mimi nimeolewa, naomba ukae kwa kutulia. Haya mapenzi yangu mimi na wewe yataendelea kuwa hivi lakini kwa siri. Sijui unanielewa?
Ah, hapo sawa. Sasa kwa hiyo tunafanyaje sasa leo? Leo inabidi tuonane. Na ikibidi tutakutana kwenye roji ya nani pale. Sasa nini tena unakula nini tena?
Haya baba, nimekubali.
Muda saa 10.
Hebu naomba uondoke.
Ah bwana, na wewe niondoke nini?
Nenda asije akakukuta hapa mume wangu, toka.
Sasa basi sawa, naendaje bila kukushika hapo bana? Ni aje?
Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Fresh.
I say bora nimekuona. Kwa sababu kuna ujumbe wako. Yaani sijapenda kiufupi.
Wow.
Yaani wewe ni wa kuoa bila kunishirikisha mimi mwanangu. Yaani wewe Enoki, wewe Enoka, wewe Enoka. Tena sasa hivi mnakuwa mnayabadilisha majina mnaita Enoki. Wewe ni Enoka.
Yaani wewe Enoka ni wakuoa bila kunishirikisha mimi, kisa umemuoa huyo ndoia wako ndoia. Na nani?
Ndoya.
Kwa hiyo ndoia huyo sasa ndo sasa, kwa hiyo ndo unashindwa kunitambulisha mimi rafiki yako kweli mwanangu?
Acha masiara yako kwanza. Kwanza wewe sio kumsahau shemeji yako.
Ah, umezingua bana, umezingua.
Hapana.
Sijapenda kabisa.
Sasa hivi ndio kwa nitoke hapo nyumbani nije kwako tuzungumze. Sema napita sikukuu lakini
Yaani uje unizungumzie au uje unieleze baada ya kuoa.
Basi nakiri makosa yangu, lakini nakuomba hebu acha kujam basi. Mimi nitakuja kijiweni tutuyazungumze. Sasa hivi ngoja niwahi nyumbani kidogo hapo chapo. Narudi kijiweni tunayozungumza. Nakukuta hapo kijiweni tunayozungumza.
Umuwahi mke wako.
Ya, mwanangu, sio kusema hivyo. Ndoya ni shemeji yako mwanangu, afu mpende basi.
Sawa sawa.
Ya, hamna noma mwanangu.
Sawa, sema nini wewe nenda.
Abasi mimi ni familia cha mwanangu.
Haina shida. Haina noma, haina noma.
Haya.
Haya poa.
Hamna noma.
Haina noma, unawahi ndoa.
Enoka, sitompata mwingine alionifundisha kama wewe. Enoka, amka mme wangu. Mungu. Enoka, hebu rudi basi hata kidogo, nifundishe kidogo tu Enoka wangu. Enoka, Mungu, mimi nimekukosea nini?